Ize, mimi kila siku naogopa na ninajua kabisa Lugendo ameapa kuwa na kisasi na mimi binti yake.
Najua hatari ipo, najua kabisa kwamba hatari hii ni kubwa zaidi ya maisha yako, lakini pamoja na hayo hatuwezi kupoteza himaya hii kwa sababu ya kisasi.
Hatari ni kubwa Ize, na hatuwezi kukaa kimya hivi. Na kwa sasa naona kabisa nimepoteza imani na himaya yangu mwenyewe. Hatuwezi kumruhusu Lugendo aendeleze kisasi chake, la sivyo tutateketea wote, na haki lazima itendeke, hata kama hatari ikiwa ni hatari zaidi.
Minza, najua hatari ipo, hatuwezi kukaa kimya, na huyu Lugendo hatuwezi kumruhusu kuendeleza kisasi chake.
Lakini Ize, mimi ni binti wa Lugendo na hii himaya ni hatari kwangu, na kila hatua yangu au neno langu inaonekana kama laana kabisa.
Minza, hata mimi najua hatari ipo, na ninajua hatari hii ni kubwa zaidi ya maisha yako. Wewe na mimi lazima tuungane tena kwa ujasiri na hekima. Hatuwezi kuruhusu masuala ya kisasi yaendelee katika himaya yetu. Hicho kitu hatutaki kuruhusu hata siku moja. Sio, unaelewa Minza? Haki lazima ishikiliwe hata kama hatari ikizidi.
Namjua Lugendo alivyo, na hapo unavyoniona mimi nazidi kuogopa. Na hata hivyo Ize, mimi nataka nitambue nafasi yangu katika himaya hii. Mimi ni nani? Mimi ni wakupita au? Ize, wewe ni mrithi wa kiti cha kifalme na mimi nimeamua kuishi katika hatari.
Hatuwezi kupuuza fedheha hii. Kinachotakiwa, tunatakiwa tuwe makini na hatua zetu. Kila hatari tunapaswa kuilinda, na huyu Lugendo huyu hatuwezi kuruhusu karibu himaya yetu, hatuwezi.
Nitaendelea, lakini hatuwezi kuepuka hatari, na kila neno langu au hatua yangu lazima niwe makini, na hii himaya lazima iendelee kwa haki, hata kama kuna hatari. Mimi naondoka.
Kuwa makini Minza, kwa chochote usisite kuniambia.
Sawa.
Na sura yako imejaa habari nzito.
Nimekuja kukuokoa Njile, na kama hutasikia sauti yangu leo, basi kesho hautasikia chochote.
Maneno yako yanafanana na upepo wa vita. Nimezoea vitisho, lakini sema, ni nini kimekufanya uniite hapa?
Kila unachokifanya sasa, kila neno unalolisema na kila mahali unapoonekana kumewekwa alama. Mfalme anakuona kama mzizi wa uasi, na mizizi ikikua hukatwa.
Kama kunena ukweli ni kosa, basi nitakuwa mkosaji mpaka mwisho, na siwezi kuacha kwa sababu ya hofu.
Hii sio hofu ya kweli Njile, bali ni hukumu ya kifo. Nimeona orodha ya majina yakifutwa kwa damu, na jina lako liko karibu sana na kilele.
Kwa hiyo unaniambia niachane na yote, niachane na haki, niache kusimama upande wa hizi, nifanye kama sioni kinachoendelea?
Ndiyo, acha kwa sasa, bali natakiwa ukae hai. Haki bila uhai ni sauti inayopotea gizani.
Na wewe je, Ngolima, uliacha lini kusimama na haki? Au ni mimi peke yangu inayetakiwa kukimbia?
Nilisimama na nikalipa. Nimebeba mizimu ya waliouawa kwa amri, na mimi sitaki kuona ukiwa mmoja wao.
Ngolima, Na mimi sitaki kukuona ukiishi kwa hatia. Na kama nitaondoka, nani atasimama upande wa haki? Na kama wote tutaondoka, himaya itabaki kwenye mikono ya damu milele.
Na huo ujasiri wako ndio utakao kuua Njile, na mimi sitaki damu yako iwe juu ya mikono yangu.
Basi usinilinde kwa kuniambia nikimbie, nipiganie kwa kunilinda nisimame. Na kama nitakufa, nitakufa nikiwa nimechagua. Makali ya kisu hayanitishi, ila kuninyamazisha ndiko kungeua roho yangu.
Basi na mizimu ikulinde, kwa sababu wanadamu hawatakusaidia chochote.
Sawa Ngolima, uwe na siku njema.
Minza, hatua zako zinanukia damu kabla haijamwagika. Najua umechelewa kusikia onyo, ila bado sijachelewa kulisema.
Kwa nini umeniita hapa Kanza? Eh? Nimeacha mizigo mingi sana nyuma yangu na nimechoka kubeba mizigo ya falme zisizolala.
Usije ukanidanganya binti wa Lugendo. Kivuli chako kinaongea zaidi ya midomo yako. Unavuna siri ndani ya himaya ya Mkalamu, kisha unaziweka mikononi mwa baba yako, na huo ni mchezo wa hatari.
Sikuvuna kwa tamaa, ila nilivuna kwa kuishi, na kile nilichokifanya nimekifanya ili nisiuawe mapema. Unajua kabisa falme hizi hazisamehi, ila zinachinja.
Na ndiyo maana nakwambia kaa mbali na himaya ya Mkalamu na usirudi. Usisikilize ahadi, vitisho wala mapenzi ya kifalme. Mkalamu hahifadhi siri, huwa anazitumia kuua.
Na baba yangu je? Acha nikimbie, atanifuata, ila nikikaa nitakufa. Nifanye nini Kanza? Niambie basi njia ambayo haimwagi damu.
Hakuna njia isiyomwaga damu katika falme zilizolaaniwa, lakini hakuna njia ya kuishi.
Unajua kabisa sikupenda kuwa katikati ya vita hii, ila nilizaliwa katikati yake. Yaani nimekuwa kama barua inayosafirishwa leo kwa huyu, kesho kwa yule.
Basi chagua kuwa mwanadamu na usiwe barua, na kuomba ukae mbali na Mkalamu. Ukiendelea kuvuka tena mipaka yake, mizimu haitanilinda na mimi sintaweza kukuokoa.
Na ukimya wangu utamaanisha nini? Eti kwamba nimemsaliti baba yangu?
Ukimya wako ndo utakaookoa maisha yako. Lugendo atakuita msaliti hata kama umebeba roho yako. Mkalamu atakuua hata kama umempa ukweli wote. Kati ya hao wawili hakuna hata mmoja anayekupenda Minza.
Basi nitaondoka, nitaacha kuvuna siri, nitaacha kuwa daraja la damu, lakini nikiona hatari yoyote inamfuata hizi, sitonyamaza.
Na hapo ndipo damu itakapokutafuta Minza. Nimekuonya, chagua uhai kabla ya ukweli, kwa sababu kwenye falme hizi hakuna ukweli unaoishi siku nyingi. Achana na kuvuna siri, achana na habari za kumpelekea Lugendo taarifa. Kumbuka, kila neno unalobeba ni kisu kinachorudi kifuani mwako. Na kuomba Minza, nenda kabla himaya haijakumeza, na ukifanikiwa kurudi usirudi na siri. Umenielewa?
Kila kona ya kijiji, kila nyumba ya himaya, moto unawaka.
Lakini kidogo kidogo ujasiri unainuka na giza linaanza kukwepa mbele ya mshindo wa kweli. Himaya ya mauaji itafikiwa na mshindi. Hakuna giza linaloshinda, hakuna fedhea isiyoshughulikiwa. Damu ya waliopotea itagonga kwenye historia, na Ize shujaa wa kweli atashikilia haki. Lugendo anajaribu kusababisha